Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Majina yangu naitwa Mchungaji Peter Sweya mwana wa Bulaga, natokea katika huduma ya CPRC Christian Pentecoste nchini Tanzania. Nawaletea neno la Mungu linalo kupatia wewe msikilizaji ili liwe wokovu katika maisha yako pale unapolipokea, tena ulipokee kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini yanenaje lile neno liko karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hili ni neno la Mungu ambalo linazungumzia habari ya kuamini. Neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kila mwanadamu ambaye ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Na kwa nini lililetwa? Lililetwa kwa sababu dunia ilikuwa imeharibika, imepotea katika dhambi, na ilipaswa kuangamia kwa sababu iko kinyume na mpango wa Mungu. Haleluya! Na kwa sababu hiyo kusudi la Mungu likaja katika ulimwengu huu. Mahali popote ulipo, neno la Mungu lipo kwa ajili yako. Na katika Waebrania ile 11 inasema kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie popote ulipo ya kwamba ninakushauri, hebu liamini neno la Mungu upate kuokolewa. Maana wokovu ni kumwamini Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiyo wokovu wenyewe, kwa sababu dunia siku moja itaangamia, na wewe usipoamini utaangamia pamoja na hiyo dunia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mahali popote ulipo, neno la Mungu lipo kwa ajili yako. Kama nilivyosoma hapo mwanzo ya kwamba wokovu ni kwa ajili ya wote, na tukumbuke ya kwamba Mungu alikuja kuleta wokovu ili kila mmoja aishi katika wokovu. Hii ni neema au ni zawadi ya bure kwa ajili ya kila mwenye pumzi. Hakuna cha kwamba kusema ya kwamba mimi sikuja kuokolewa. Na wengi wanasema ya kwamba Biblia iliandikwa na mwanadamu. Mpendwa, huo ni uasi unaoonyesha uasi ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini nataka nikwambie ya kwamba jambo ambalo Mungu alileta kwa ajili ya maisha yako ni kwamba alileta jambo jipya katika ulimwengu huu. Ninakushauri uliamini hilo neno la Mungu, uamini hilo jambo jipya kwamba Mungu alileta wokovu. Na wakati wokovu unakuja, kulikuwepo na kitu kinaitwa dini, na dini si mpango wa Mungu. Dini ni mpango wa mwanadamu. Na mpango wa mwanadamu ni pale ambapo atafikiria kwamba ni namna gani nitaweza kumwabudu Mungu, ni namna gani nitaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Wengine wakafanya jinsi walivyofikiria, na hata leo hii wanaabudu vitu, lakini hawamwabudu Mungu katika neno lake kama alivyoamuru. Na ndiyo maana Mungu akaona kwamba kwa sababu mwanadamu amepotea, nitashuka ili niweze kumwokoa huyu mwanadamu. Maandiko yanazungumza. Lakini mpendwa, katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 anasema, Ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni halisi kabisa ya kwamba Mungu alifanya hivyo kwa sababu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni mwanadamu, wala sio mnyama wala ndege, ni mwanadamu. Kwa sababu gani Mungu alimpenda mwanadamu? Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea, utaona jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Kwa sababu hiyo Mungu hakutaka mwanadamu apotee, kwa sababu ni kiumbe chake, kwa sababu ni sura yake na mfano wake. Na kusudi lake Mungu hakutaka liangamie, liteketee kwa kumpoteza mwanadamu, na ndio maana akafanya jambo jipya kumwokoa mwanadamu. Mahali popote ulipompendwa, nataka nikwambie ya kwamba neno la Mungu hili lipo kwa ajili yako, na kushauri upokee hili neno la Mungu. Ni habari njema kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi ni mfalme, ni mtawala, ni nani, lakini neno la Mungu limekusudiwa kwa ajili ya maisha yako. Maana hapa duniani hakuna mtu aliyewahi kufika ili aishi milele, wote tunapita. Kisoma pia katika Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 5, neno la Mungu linazungumzia kwa habari ya kuamini, namna ya kumpokea huyu aliyetumwa kuja katika duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, nataka nimalizie na kusema ya kwamba karibu sana, karibu sana, Yesu anakuhitaji. Mwamini Yesu Kristo ili uweze kuokolewa. Mwamini Yesu Kristo upokee wokovu, na siku moja utalisi maisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niombe na wewe kwa kumalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo Baba umesema na mimi, nami Baba nimesema na watu wako kupitia neno lako. Na kwa sababu Mungu umenitumia kama chombo kwa ajili ya kusema na ulimwengu huu, popote walipo Bwana, popote alipo mwanadamu, popote ilipo nafsi yako Baba, naomba neno lako likatimie sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Majina yangu napenda nikumbushe, naitwa Mchungaji Peter Sweya Bulaga, naishi Mwanza, Tanzania, katika huduma ya Christian Pentecost Revival. Karibuni sana. Amen.